Na mtazamaji, shughuli za usafiri pamoja na shughuli za biashara zinaendelea kutatizika kule jijini Nairobi CBD, huku makabiliano yakizidi kuwa makali kati ya waandamanaji na maofisa wa polisi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, maofisa wa polisi wamefaulu kuwakamata waandamanaji 11 na kuwapeleka kizuizini. Hawa tu ni baadhi ya waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza kuongoza maandamano ya kupinga kupandishwa kwa bei ya mafuta siku ya leo kule jijini Nairobi kwenye maandamano ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2026. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaomba, na waomba tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe na mcomment, and posa mkoa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi, huku makabiliano yakizidi kuwa makali, vuta ni kuvute zinazidi kushuhudiwa kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji ambao wanazidi kujitokeza kwa maelfu, wanazidi kufunga barabara, wanazidi kucheza pale jijini Nairobi CBD Archive. Sasa hivi watazamaji wangu, pamegeuzwa uwanja wa kandanda, unaona wananchi wanacheza mpira pale, wanaendelea kujiandaa ili kujitosa kwenye maandamano ya siku ya leo. Ripoti ambazo tunazipata kutoka pale jijini Nairobi CBD ni kwamba maofisa wa IEBC ambao walikuwa wamefika pale kwa ajili ya kuendelea kuwasajili wananchi kama wapiga kura wamelazimika kusitisha hilo zoezi kwa sababu ya haya maandamano ambayo yametokea ghafla. Ingawaje walikuwa na ripoti ya kwamba kuna maandamano ambayo yalikuwa yatokee, lakini walikuja wakaendelea na zoezi la kuendelea kuwasajili wananchi. Lakini sasa watazamaji wangu, sasa hivi pale jijini Nairobi mambo yanazidi kuwa makali, maofisa wa polisi wanazidi kuwakamata waandamanaji na ripoti ambazo pia tunazipata watazamaji wangu ni kwamba police commissioner kutoka kule jijini Nairobi ama police commander kutoka kule jijini Nairobi amejitokeza pale jijini Nairobi, amezungumza na waandamanaji na anaendelea kusisitiza kwamba haya maandamano sio halali, haya maandamano ni haramu, na kwa hivyo watazidi kuchukuliwa hatua za kisheria. Nataka nikupatie fursa mtazamaji uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale jijini Nairobi, huku makabiliano yakizidi kuwa makali kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji wa vijana wa Gen Z ama wa Kenya ambao walijitokeza kule jijini Nairobi siku ya leo ili kupinga kupandishwa kwa bei ya mafuta. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Egypt iko nini, iko very cheaper, even 50% than that one of Kenya. Na ndio sababu tunasema hatuogopi kitu. Sisi tunajua sisi ni Wakenya na hakuna Mkenya ambaye ni nusu. Wacheni tufanye mambo yetu, wacheni tu demonstrate, let us practice, let us exercise our constitutional right. Aju mahali mumefika, mahali Kasongo umefika, si lazima hata ufike 2027. Nataka niseme hivi hata bila kuogopa nini kitu yoyote. Si lazima Kasongo ufike 2027. Tuko na wewe na tuta make sure ya kwamba wale comrade mmeweza kuwaua hapa, tutaweza ku make sure justice imefanyika, na si lazima uende 2027. You must go. And this is the last one we are giving you. William Ruto, you are going home, and we are not apologetic about that. Thank you.
Nenda nyumbani.
Tunajua hatuwezi mtoa sababu ako kwa nyumba yake, lakini lazima ataendelea kukonda.
Atakonda hadi kichwa, hadi masikio, akonda hadi vidole, hadi ukimwangalia hivi.
Mimi naitwa Feminist Mlongo, nimekuja hapa na taboli yangu imeandikwa Kenya. Mimi mwenyewe ni Mkenya. Hata kama wakati wa Mau Mau wazee walipigania haki, pia sisi wazee, ni hao wazee ndio walizaa sisi, ndio sababu hiyo damu iko, lazima pia sisi tupiganie haki.
Kasongo.
Sasa oboli yangu imekuja, afuata ameshachukua oboli yangu imeenda. Mimi.
We are peaceful. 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 We are peaceful.
Na watazamaji, haya maandamano ya leo sio makubwa kama vile wengi walikuwa wanatarajia na vile ambavyo walikuwa wameyapanga kwenye mitandao ya kijamii. Hapa jijini Nairobi CBD, watazamaji wangu, unaona ni watu wachache ambao wameweza kujitokea. Masaa yanazidi kudidimia, hatujui kama watazidi kujitokeza kwa wingi kabla ya masaa ya jioni. Lakini kwa sasa hivi hata kule barabara kubwa kule jijini Nairobi kama kule Jogoo Road, ukiangalia kama kule Thika Road, mambo tu yanaendelea kama kawaida. Sio maandamano makubwa na sio maandamano ambayo yanaleta hali ya wasiwasi maeneo mengine. In fact, mahali ambapo haya maandamano yamekolea sasa hivi tu ni hapa nje ya Archives hapa jijini Nairobi CBD. Hatujaweza kuona makundi mengine ya waandamanaji wakijitokeza. Kwa hivyo hali inaendelea kudhibitiwa na maofisa wa polisi, lakini watazamaji wangu msikae mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na haya maandamano ambayo yanaonekana ndio yameanza kushika kasi. Wananchi wanazidi kujitokeza, nao maofisa wa polisi, mamia maofisa wa polisi wamekita kambi maeneo tofauti kwenye barabara kubwa kule jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti dalili zozote za Wakenya ambao wanataka kuingia kwenye maandamano. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.